Ati I'm the first one to abuse your mother. Dhi golo bot Joyce itere therapy. Obot meru guok. Can you close that door?
Can we go?
No, I'm not yet done.
Scheiß doch auf die, was die sagen.
Nein, es ist nicht scheiße.
Ja, Ich hab gesagt, scheiß drauf, was die sagen.
Warum scheiße? Es ist nicht scheiß drauf.
Warum denn?
Ja, diese Frau redet über mich. Ich bin sauer.
Ja, dann ist doch besser, dass du leise bist.
Ich bin nicht. Warum soll ich leise sein?
Das will sie doch. Sie will doch.
Diese Frau ist krank. Der nimmt Medikamente.
Diese Frau möchte, dass du rumschreist.
Und ich mache genau das.
She wants you to scream.
Ja.
She wants more population, and that's the reason why she makes it.
Why she talk about me and my children?
Because she wants.
Why does she worry about you people?
Because she wants you to scream.
Can you tell him her to fuck off? To leave your mother alone?
Just don't care about her.
No, that's not right.
Why? If you're just quiet and don't talk, she will stop.
No. No.
But because you're always screaming,
I must put the knife in her nyash.
She won't stop. Never. Because she gets fame.
Through me?
Yeah.
Okay.
More wheels.
Guys, why are these women obsessed with me? Kwanza na kuma yangu. Kuma ya Nyako iko na watoto wake. Kuma ya Nyako iko na watoto wake. Nyako's children have her private part. Nyako's children have her private part. How is it your problem? How is it your problem? My private part. How is it your problem? How is my private part your problem? My children came through my private part. What is your problem? Kuma ya Nyako iko na watoto wake mpaka vinembe kiani vitukuu na vikukuu. Kuma ya Nyako, kuma ya Nyako. Diana was in that group. Diana was in that group of planning.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Even Mwiti, let's be honest here. There's people keep on saying that Mwiti has invested and everything. Does he look like a person that is happy?
Kashika tupu.
No, does Mwiti look happy? I'm just asking you. Ameinvest vile mnasema ameinvest. Haya, look at Peter Kioi. Peter Kioi amepata hapa pesa kutoka kwa wanawake wengi. Amekula pesa za wanawake, amepata magifts everywhere. Where is he now? Does he look okay to you? Nah. Unaona? Aya, tutoke huko turudi kwa mtu kama Rachel Otuoma that received lots of favor, gifts and support on this app. Ako wapi? Siku hizi amebaki kufanya nini? Promotion za manini? Unaona? I want us to go back again, turudi kwa Hannah Benta, guys. Do you see the amount of shame and embarrassment that has followed Hannah Benta hapa? Hannah Benta is one of the people that was receiving hundreds and thousands of Kenya shillings per day akiingia tu gaming ama akifungua tu live. She's one of the biggest and most followed TikTokers here. Mpaka siku hizi, guys, let me tell you guys, when people opened live here na wakapata 10,000 views, that never used to happen on Kenya TikTok. Kenyan TikTok ni huyo Hannah Benta ndiye angeweza kufika 10K na apite.
Watu walikuwa wanafikisha kama ni mob ni 2000, 3000 hivyo. Lakini hizi ma 10, 20K hizo zilikuwa zinafika wapi? Huko tu kwa kina Anabenta, hizo masako zao. Unaona, angalieni kina MC Chris, akina Xtian. These are people that were big on this platform. Wale wa kusema. Rosso akikuja hapa alikuja na hiyo timu yake, na kuna watu walikuwa wanakulia hapo, ile si mchezo. Mpaka I remember at some point Boscan alikuanga huko, wakatokea na story ya Empire. Ikaenda ikaisha hivyo, akatoka huko na matusi. Tizian akaisha, akarudi akaenda kuendesha mpaka pikipiki. Alirudi kwa pikipiki. Haya, Baba Talisha guys. Baba Talisha alipata hapa mamilioni ngapi? Hizo vitu zote Baba Talisha alikuwa anafanya. Mnamsikia siku hizi? Mnamsikia? Ako wapi? Utatorokaje platform yenye imekupea mamilioni? Si ni hapa ndiye alipata mpaka bibi. Bibi tena akatoka. Alipata hapa hela. Wakakula mpaka pesa za Chira hapa hapa. Baba Talisha. Is he happy? I'm asking. Akona raha? Is he doing okay? Na. Unaona? So hakuna kitu mnaweza sema ati Facebook ako sawa. He's not. Alitoka hapa kwa sababu people were talking about vile alikula pesa za Chira. Hiyo ndio ilimtoa hapa. Hakuna kitu ingine. Hiyo ndio ilimtoa hapa because hii platform ilikuwa ina benefit. Alitoka TikTok because TikTok watu walikuwa wamenini, wameshaanza kunini kuongea. Yes, of course Meta pays more. Unaona? So these people that you see posting here guys, don't think that they have a good life. Hata nataka muangalie story ya Njugush. Sumwana Njugush ameseparate na nani yake? Na bibi yake. Haya, I want us to go back. We are going back. TikTok when Big Daddy was Big Daddy. When Big Daddy angeitisha mchango kwa hii platform, wacheni niwaambie, Big Daddy is the person that could raise 1 million in less than 15 minutes. Hapa kwa hii platform Big Daddy angeitisha mchango kwa live yake, watu wa America wote, all the big wigs in California, all the women that had money would flood his platform. Like seriously, the money that was flowing on that platform, guys, acheni. Mnasema watu walipata pesa kwa hii platform. Mnajua vile pesa zenye Big Daddy alikuwa anapata kwa hii platform zilikuwa ngapi? Then akaenda wakaanza kufanya hiyo kolabo sasa wakiwa pamoja na Nyako. He still raked in a lot of money. Sahi Big Daddy ati ana struggle. Ukiambia mtu sahi ati Big Daddy ana struggle kupata $3,000, mtu mwenye alikuwa amemjua hiyo time anaweza kukuambia unadanganya, hiyo ni jaba.
Go after them and Leave damage.
Unaona?
I will not be sorry if the gifters that gifted me 2023 die. Kwanza nikisikia wamekufa, I will celebrate. Because these are people who have caused me pain. It was better they didn't give me that money at All.
Hii ni ya jana.
Why would you help somebody and then come and cause harm to them? These are the same gifters walinunua kuma yangu, walistage Big Daddy anitrick nimwonyeshe kuma. These people took my dignity away. What are you talking about?
Anyway, I wish What I will say is simple.
Don't gift people and
I said that 2026 the chicken are coming to roost. And the thing is, this is the year of accountability, guys.
Kama mnataka kusikia, wenye masikio msikie. This is the year of accountability. I think a lot of people have been getting away with so many things on this platform, but this year I believe somehow, somehow watu wataanza kujipata kwa mikono ya maserikali pole pole tu, hata hao wenye wako Kenya wote pole pole, things are just going to happen to people here. Mtaanza tu kuona, I'm telling you. But for guys, nataka mtu ataniambia nikuwe devil's advocate kidogo. I want to be the devil advocate a bit. Kwa hiyo kitu Nyako amesema juu tunafanya analysis. 'Cause me, I like to look at things way deeper than just what is on the surface. I say that this woman asipopata therapy or justice, hii story ya Kinembe ndio itakuja kumuua. Unaona hizi matamshi zenye amemake hapo, anazimake because ana refer to Meru Pretty, Ayieko na Big Daddy. Let us just be clear, tusi nini, tusi deviate. The people she is talking about ni Big Daddy, Ayieko na Meru Pretty. That's the truth, whether you like it or not, because those are the people wenye walikuwa involved kutoa uchi yake nje. Mnajua ni vile nyinyi saa ingine analysis hamtaki kusikia ukweli. I know some people wataanza kusema, "Oh, sio hivyo ni." No. The truth is this woman uchi yake kutolewa ilimuaffect mentally. And I've told you guys kila siku nikiwaambia hii kitu, nilianza kuambia kitambo hii story ya Kinembe ndio itamaliza huyu mama, na mnafikiria ni mchezo. Na the reason why itamuumiza, one day you'll wake up na mtapata huyu mwanamke hayuko. That's a sad reality because revenge porn destroys the mental capacity of a woman to a point that yani is beyond redemption. One day I'll bring for you a video of what redemption nini revenge porn does to the brain of a woman, muone. Siwadanganyi. I wish you could watch those videos and you see what it does to the brain of a woman. Sio depression, sio anxiety, sio nini, panic attacks. Wacheni niwaambie, the lady, the Miss America mwenye alijitoa uhai, alijirusha kutoka kwa building akajitoa uhai vile uchi yake ilitolewa, alikuwa anadescribia therapist ya kwamba akilala akiamka usiku anashtuka akiota eti mtu amemwanika, eti watu wanampigia simu. Yani kitu inamshtua kwa usingizi ni mtu amempigia simu eti amka, amka, nini yako, kuma yako imeanikwa mahali. And she would wake up, go and log onto the internet just to check kama imeanikwa mahali kingine. That is what was registered on her mind, to the point that it affected her, yenye alikuwa akitoka kwa nyumba anavaa manguo tatu ama nne, because akivaa nguo moja akitembea ana feel ni kama watu wanamuona uchi na wanaona uchi yake. So she was forced to be wearing three or four clothes akitoka kwa nyumba, to the point that she would be asking people on the way that, "Can you see me? Yani unaniona hii nguo unaniona?" Mtu like that is how bad revenge porn is. I'm telling you. You should go and read her story. So huyu mwanamke mkimwonanga akikuja hapa kwa platform akipiga kelele, akiyell the way that she's yelling and making all that noise, I have told you it is a trauma response. Then whether you people think it's a joke or you think that it was something that was there, yes, we can condemn the things that she does here. The truth is, out of all of you women listening to me here, which one of you would be happy if your son asks you about your vagina in a public life?
I want you to tell me kama you can have a conversation about your vagina on a public live with your son. Tell me hapa kwa comment section. Nani mnibebe mkono juu mniambie. Which one of you can talk about your son with your son? Mniambie, oh, mimi niko sawa na hiyo kitu hivyo. Mniambie. How many of you? How many of you? None, si ndio? So until you walk a mile in the shoes of that woman in terms of revenge porn, ni afadhali mnini tu. Unasikia? So there are things that have happened on this platform that most of you are okay with. Hata nani, kuna vitu mumefanya kwa hii platform ambazo ni mbaya sana kuhusiana na mauchi za wanawake. Hata ule JB kuchukua kuma ya Mwakio kupelekea baba yake, that is not normal. Those are sick things. Those are things that destroy people mentally. Unasikia? Hizo ni vitu zina destroy watu mentally. Like those are things that bring death. Ama mjui? So mimi nimewaambia hapa because most of you will never say it. Kwa sababu unajua hapa hivi kwa platform we talk from a point of hate. Ukichukia Diana Rose, reasoning yako inaenda na chuki uko nayo na Diana Rose. Ile siku Nyako atakufa, her death 90% will be caused by Meru Pretty, Ayieko and Big Daddy. Those are the people who will have her blood on their hands. That one I will say it here without taking it back. Ile siku atakufa, it will be their actions. They participated, they were part of it, they contributed, and were okay with what happened to her. And that is why mimi as Diana Rose, I washed my hands and I begged for months. Nika beg Big Daddy, don't do what you want to do to this woman because the repercussions will be never ending. I remember being on that phone call na nikiwa mpaka Okaro nikamwambia hii kitu itaua huyu mwanamke. Walikataa kunisikia. Na tuko hapa kwa hii TikTok, guys. One by one, you will see these people falling. One by one, utawaona. One by one. Nani amejua pali Benta Muspal yuko? Do you people know where Benta is? Do you know what she's going through? Aya. Endeleeni. Anyway, that was just a one by go nini, by the way, I'm just saying kuna vitu zisikupate kwa hii TikTok. Maybe there are things I don't want to touch me. Staki. Sitaki vitu zingine ziniguze kwa hii TikTok na utanipata zikiniguza. I am somebody saying, "Diana, think about the people that Nyako has hurt." Listen, the people that Nyako has hurt, including Diana Rose, will not be blind to the fact that something happened to her that was evil. Hata kama Nyako ameni hurt, mimi Nyako ndiye alini hurt deeply. Have you seen me hosting Wajackoyah? Umewahi kuniona? Umewahi kuniona nimeita Wajackoyah anapanda kwa live nakaa na yeye? Ni nani alianza kutusi mama yangu kwa hii platform? It was Nyako. For nothing. Sikuwa nimemkosea. She woke up one day akatusi mamangu mpaka mkundu ya mamangu. Sikuwa nimemfanyia anything. Unasikia? Kwa hii platform, and I've not said Nyako is a good person. She's very evil. She's done very bad things to people. She has hurt people. Unasikia? Ameumiza watu, yes.
But ingekuwa ni Big Daddy ameenda akaanika Nyako kivyake, ni sawa, that one we will say ni revenge ya mwanaume. But for women to sit, conspire and plan and pay for another woman's nakedness to be used in that way, oh, you've got to be some kind of fucking evil. You've got to be some kind of fucking evil. But you know something? You know those same women, if uchi zao zingetolewa leo, hawawezi kuishi hata kwa hii, hawawezi kuishi hapa hata for one month. I remember Meru Pretty, Punisher alikuja kumthreaten eti anatoa uchi yake. Ilibidi akuje kwetu tuanze kutusi Punisher, ilibidi akuje kwetu tuanze kuchamba Roso, ilibidi akuje kwetu tuanze kudeal na Punisher, ndio Punisher akawachana na hiyo story ya kumwanika. Na kuambia kwa hakika na ukweli leo, kama uchi zao wanawake zinaweza kutolewa today, they cannot even live the next 2 months, they'll be dead. They can't, hawawezi. Hawawezi. Huyu amejaribu, ame survive hiyo mwaka. Hao hawawezi, they can't. Hata huyu Anabenta mnamuona anajifanya eti she's strong, ati ako na mtoto, there is hata huyu Gilo, nothing, nothing. Listen, let me tell you, you are going to see the repercussions of what revenge porn is very soon hapa kwa hii platform. They are just pretending. Unajua kama kitu imekufanyikia, kuna something in your mind that blocks it isikuwe reality. Like that, you don't want that to be your reality. Unaificha. So mnaona vile anajifanya, mimi hakuna mtu anaweza kunisikia. Anabenta is broken in pieces. Ndani yake she's pieces. Ukiangalia hata Gilo, does she look normal to you? Unamwona akiwa normal? If you look at her, doesn't look okay. Unasikia? Nyako celebrated uchi ya Becky, siwezi mtetea. Yes, ndio maana tumesema ni evil, hakuna mtu anamtetea. I'm explaining to you a situation. Hii ndio shida yenu hapa TikTok, mnafikiria mtu anatetea mtu. No, I am explaining to you a situation because recording imechezwa na waambia ni nini ana refer to. Mtu akitoa uchi yako huwezi mtakia kifo? Munijibu hapo comment section. Uchi yako ikitolewa na mtu huwezi mtakia kifo?
Ana tukiendelea, sijui kama ulisikia Mama Kuku mahali akiongea akisema ati vile ameona sijui kuma ya Nyar nani, akimwambia nikutumie, ati na nimeona hiyo kuma ya Wajaluo inafanana yote, hiyo kuma si kama ya Mluo, ati inakaa kama ya Nyako. Imagine, what's that?
So Mama Kuku achana naye, like I told you before, she's in her own zone. That one si mtu mwenye mimi nataka kumdiscuss. No. Me, I don't let, Mama Kuku can do her thing. I don't give a fuck about her. Shauri yake. I discuss whatever she wants to do. Unasikia? Eh? I'm a walking brand. Nobody can bring me down. No, you are down already. Unasikia? Unaona? There are two things that did not happen and is not happening for these women, and that's why we are going to lose all of them. First of all, hawaja acknowledge ya kwamba something bad happened to them because they need help, they need therapy, they need mental help. Watoke kwa hiyo place yenye hizi vitu zenye ziliwafanyikia inawatorture. Second, hawakupata justice in terms of the system, yani judicial system justice. As long as those two things don't happen, we will lose them all.
I've told you guys, you people need to read and listen to some books about revenge porn. You will understand there is no escaping the trap that it causes. Hakuna. It's a cycle that is vicious. It will haunt and torture you for the rest of your life.
Ile checked. Ile checked yangu. Ile checked ya
Nimedrop Derek juu nimejaribu kumute na imekataa. Derek, ndio maana nimekudrop, pole, si eti nimekudisrespect. Nimejaribu kukumute na imekataa. Unaona? Mwanaume yote mwenye anakutolea uchi yako ni mtu mwenye anakutakia kifo, anakuzika. Anakuzika. Unaona? Sasa sahii as long as tuko online, uchi ya Nyako imeonwa na watoto wake, watoto wake wakizaa, wajukuu wake wataona uchi yake. It is online, man. It is there. Any day she's going to look for a job. Even if she gets the job, one day somebody will find. Let me tell you, mtu kama Nyako hawezi pata job hapa America virahisi. Because when they do a background check, watapata uchi yake pale. Any day she goes to work somewhere, somebody at the workplace will atapata kinembe yake online, atakuja kudiscuss. So if your son is talking to you about to your vagina online, your son's kid will definitely find it also online. It doesn't make sense, man. Doesn't make sense. Na unajua kuna watoto wanaweza kujinyonga kwa sababu vinembe za mama zao ziko online, ama mjuangi hiyo kitu? Unajua kuna mtoto akiona kinembe ya mamake online, kuna watoto wenzake watakuwa shuleni, alafu wataanza kumuuliza, "By the way, huyu ni mamako? Huyu ndio mama, hey, mamako kinembe yake iko kwa nini? Kwa Telegram." Yeah, and your kids get bullied in school. Your kids are gonna get bullied. And then you know what? The way we have teenagers here, wenye wako very young, mtoto anaamka anachukua sumu anajiua because they can't take it. So before you do something, my friend, you must know the repercussions. No. You gotta know the repercussions of the things that you do. You have to. So hii story na gifting na hizo messages tumesoma kutoka kwa rafiki ya Bratsdoll. Unasikia? Nyako can address me up to eternity. What I have told her is the truth. Unasikia guys? Na mi siko kwa level yake, sitaki kutusiana na kujibizana na yeye. I'm not in the mood. Nilisema mi nakunywa madawa. I've said the truth and nothing but the truth. And the problem is she thinks I'm addressing her. I am speaking in general and I'm using her as an example of what the realities of life are. It is a trauma response for her to come out and say she wishes the people wenye walimwanika kifo. That is normal. Aende asome psychology, ataipata huko. So apende asipende, abweke mpaka 1959 ama 2092, it will not change anything if she does not get therapy. Nyako, I know you are listening to me. If you don't get therapy, okay, and if you don't get therapy and help yourself, you will die. Hiyo trauma ya kinembe ndio itakuua. You've never been at a place where una acknowledge that something bad happened to you. Sawa? Hivyo tu.
Hiyo ndo nimekuambia hiyo ukweli and there is nothing else. You will never take that back. Hata watu wenye wanakudanganya wanacheka na wewe hapo kwa comment section, they are lying to you that oh, ati presa ati wanacheka ukitusiana ukiaddress watu. My friend, let me tell you, that is the reality. That is the reality of life, that you have a mental crisis that has been caused by what happened to you. Na leo nimechoka, sitaki matusi. Sina hiyo time. Oh, ukitaka kutusiana panga matusi mpaka mwisho. Sina hiyo time. I'm saving my energy. Kuna live ingine naingia saa in the next one hour. Huko tunaenda kuongelelea immigration. So wewe, if you don't wanna check yourself, if you don't wanna talk about the things that you're going through with a professional akusaidie, shauri ni yako. You need professional help so that you stop bleeding on others. If you don't get it, utakufa. I'm telling you, that's just what's gonna happen. Aya, nani nataka kushika mic, chukua mic.
Because of Roso. Ndio kwa maana nilikutusi. Ati I'm the first one to abuse your mother. The goal about Joyce.
Wacha nikwambie. Unaona, endeni mlete recording penye Nyako alinitusi. Hata Rosa hakukuwa amefika hapa eti like that. It was not because of Roso. Mimi sikutaka Roso. Wewe ndo ulikuwa unataka Roso. Kwani Roso tulikuwa tunang'ang'ania Roso na wewe? Ulinitusi hapa because nini anaitwaje, Moon Goddess alikuwa ameenda kukuambia uongo ati sijui cabinet nini, because I told you that you need to register an organization properly before you take money from people. That is what happened. Hakukuwa na kitu ingine. It was not because of Roso. Mi sikutaka Roso akue anitombeshe. No. That is why ulinitusi. So mimi nimekuambia hata utusi mama yangu Joyce, she can never be like your mom. My mom can never be anything near your mom, never. Hata ukimtusi, the fact remains that you need mental help. That is all. Hata sijali, wacha nikuambie, hata usifikirie hata nita waste even one minute ati nikijibizana na wewe. I'm not gonna do that. I've said it. You are a mental wreck and you need help. That is it. So wewe, the only matusi uko nayo ni ya Joyce Bweka. Joyce was a wonderful woman and I am very grateful. I never got to experience or to see any woman fucking her like you. You are a disadvantage. You had an opportunity to know the men that were fucking your mother. Mimi sikuwahi fikiwa hapo. So I don't have that trauma with me. There is a lot that has happened in your life, Nyako. If you don't take care of it, my friend, you will end up in the grave. Imagine mtu mmoja aone mamake akifanya umalaya, ajue wanaume wenye wanatombesha mamake, tena aona mpaka mboro inaingia kwa mamake, tena hiyo mboro pia ikuje imtongoze, kulingana na what Wajackoyah told us. Guys, then again kwa growing up maisha yake yote interact na wanaume malaya wenye wana deal na mwili yake ni kama wana deal na mwili ya mwizi. Unajua wanaume wenye wanakulipa wakikutombesha, they are never kind to your body. All that is trauma. Then akuwe na wanaume wanne, azalishe hao wanaume wote, wazae watoto different, uzae Togo uache. Then with this same woman apate mwanaume azae naye tena mtoto, and then familia yake tena ina pop up, dadake akuje alale tena na baba ya mtoto wake. Guys, do you see the layers of trauma this woman has? Alafu tena huyu mwanamke tena akuje akianza kupata tu nafuu kidogo hivi, ndio hiyo, kwa kila mtoto ameingia kwa shelter, atoke tena kidogo. Imagine, unasikia?
Hapo tu kidogo tu atoke tu anapata nafuu kidogo, Roso amekuja, aanze kutongozana na Roso sudo. Unasikia? Sudo, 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 sudo. Hiyo sudo iende tena imdanganye. I'm telling you. Then kidogo kidogo this same person apate nafuu kidogo, apate pesa, mwenye pesa pia akue sudo, apatikani, apande ndege aende Dubai, hapati mtu. This same same person arudi tena apatane na Big Daddy online, anyonge na Big Daddy, amwanike kinembe. Guys, that is a lot for one person. That is a lot for one person. That is a huge, inaitwaje, inaitwa body, inaitwaje, yani body, physical body trauma, mental trauma, mental torture that has layers and layers and years of trauma all compounded in one person. You expect that person will not bleed on you? Unasikia? So she, all those things that she's doing, whether she likes it or not, she needs to get help. And if all these things are in the back of your head and you're just one person, my friend, you will not survive. And I'm talking to you as a person that is taking care of her mental health. Si mnaona mimi nilijikubali. Mimi nilisema vizuri, I have bipolar and I'm taking care of myself. And you, when I'm down, I'm down. When I can talk, I can talk. The times when hata ninalemewa mpaka hata kufungua mdomo nashindwa. Lakini I have never denied the fact that I'm having my own mental issues and I'm taking care of myself and taking care of who I am so that I don't bleed on other people. That's what I'm doing. So that I don't harm my son, I don't harm my daughters. I have to be well to take care of them. Unaelewa? Sitaki mtoto wangu akuwe worried about me. Akiamka asubuhi ako worried if I will be awake tomorrow, ama nitakuwa nina scream online, ama atakutana na nini yangu, kinembe yangu kwa internet. No, I have to protect myself. And that is why I said it. Mimi ile siku nitafeel nimefika mwisho, I will pick a wonderful day when the sun is rising in the morning and I will dress very well and take care of myself. Kama
Hanyungu kuma in a one roomed house is talking.
So before you do something, you must not repercussions.
Ana lecture dadake ule hajaolewa amekwama kwao.
Mpaka
Madam Mental, no papers, no nothing, knows everything in the world. What a pity. Huu ndio ako obsessed na kuma yangu kushinda everybody on social media.
So hii story Tumesoma
Hii mama, hii Taira.
Doll.
She's been talking about my kuma for the past 10 hours. This one. This is another sick one.
Told her is the truth.
Another mental one.
Na mimi siko kwa level ya
After Ombewa is this one. After Ombewa, huyu huyu.
Kunywa madawa. I've said the truth.
Imagine a mental person advising me.
And the problem is
Somebody who has never traveled for the past 10 years advising me.
in general Using her as an example.
She's been talking about me for the past 10 hours. Na wanachemusha hapo vinembe na wanawake hawa wako normal, hawa Makena, Zupeda, Mamlari, hawa hii takataka yote.
Is normal. Aende asome psychology.
Yeah, msikize. Somebody who is mental, somebody who takes drugs to cool her madness down.
1950.
Talking about my kinembe for the past 100 years.
He does not get therapy. Nyako, I know you're listening to me.
Yeah, I go get therapy. Therapy mar meru. Therapy mar Obot Joyce. Ter Obot Joyce therapy. Enda ukafukue mamako upeleke kinembe yake therapy. Guok. Takataka gani? Mtu mental anaweza kuni advise. Ni chill saa ngapi? Mwambieni odhi ogolo Obot Joyce. Otere therapy. Enda ufukue kuma ya mamako itere therapy guok. Umeniweka kwa violence mode. En kinembe mar okombe. Kinembe, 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 kinembe. En kinembe mar okombe. Dhi kaw Obot Joyce itere therapy.
Dhi kaw bot meru itere therapy. Mi ni mtu wa kwenu, uko obsessed na mimi. Ati Nyako, I know you are hearing me. And what ni? An ka wat mama ni? Hawa ndio watu wali celebrate hiyo kuma online. What is she trying to tell us? Hawa ndio watu walipewa hiyo kinembe. The first five women to receive that kinembe kwa simu zao. Huyu anatuambianga nini? Huyu mama Taira, huyu mama mental, hii takataka ya social media anarukia jambo ya kila mtu. Odhi ogolo bot min gi otere therapy. Dhi golo bot Joyce, kafukue kuma ya Joyce kwa kaburi upeleke therapy. Obot meru. Ati I was the first to abuse your mother. You are abusing me because of Rozo. Ndio kwa maana nilikutusi. Ati I'm the first one to abuse your mother. Dhi golo bot Joyce itere therapy. Obot meru guok. Can you close that door?
Can we go?
No, I'm not yet done.
Scheiß doch auf die, was die sagen.
Nein, es ist nicht scheiße.
Ja, Ich hab gesagt, scheiß drauf, was die
Warum scheiße? Es ist nicht scheiß drauf.
Warum denn?
Ja, diese Frau redet über mich. Ich bin sauer.
Ja, dann ist doch besser, dass du leise bist.
Ich bin nicht. Warum soll ich leise sein?
Das will sie doch. Sie will doch.
Diese Frau ist krank. Der nimmt Medikamente.
Diese Frau möchte, dass du rumschreist.
Und ich mache genau das.
She wants You to scream.
Ja.
She wants more population, and that's the reason why she makes it.
Why she talk about me and my children?
Because she wants.
Why does she worry about you people?
Because she wants you to scream.
Can you tell him her to fuck off? To leave your mother alone?
Just don't care about her.
No, that's Not right.
Why? If you're just quiet and don't talk, she will stop.
No. No.
But because you're always screaming,
I must put the knife in her nyash.
She won't stop. Never. Because she gets fame.
Through me?
Yeah.
Okay.
More wheels.
Guys, why are these women obsessed with me? Kwanza na kuma yangu. Kuma ya Nyako iko na watoto wake. Kuma ya Nyako iko na watoto wake. Nyako's children have her private part. Nyako's children have her private part. How is it your problem? How is it your problem? My private part. How is it your problem? How is my private part your problem? My children came through my private part. What is your problem? Kuma ya Nyako iko na watoto wake mpaka vinembe kiani vitukuu na vikukuu. Kuma ya Nyako, kuma ya Nyako. These are Diana was in that group. Diana was in that group of planning on how Big Daddy will lure me to get my private part. She better not run away from it. She better not. She's one of the people being haunted by that shit. She was the first person to announce for us here on TikTok. Ameona kuma yangu. She was the first. So there is no way she will come here and run away from it. And we don't care who did what and when. You know what? They didn't bring me down the way they planned. Mimi ndio bado nina wika. Mimi ndio bado prefect on Kenyan TikTok. Nikisema left, left, right, right, left, right, left, right, left, right. Na inamuuma. Why is she stuck on my name? This mental broken piece of shit. Enda ukafukue kuma ya Joyce, upeleke Mathare guok.
Ignoriert sie doch einfach.
Ich mache das nicht. The way they hurt me is the way I hurt them back.
Aber die wollen.
Mwambieni akafukue kuma ya mamake, apeleke mental assessment. Mtu hajawahi travel for the past 10 years ananiambia nini?
Off.
Always with my name. Ni kama nimeolewa kwao. Olund Joyce. Iwacho ni I was the first to abuse your mother. Olund Joyce. Ter Joyce. Ter Meru. Record uingize kwa mkundu. Guogne. You, they come for me, mimi sifai kujibu. They come for me, mimi sifai ku... Olund Joyce. Ter Joyce. Nitaingiza kisu. Nitadinya Joyce na kisu hapa kieleweke. Olobot Meru guogne.
Reicht.
Enda uniitie polisi. Aol gi mon gi. Sata nyako nyako nyako. Aol.
Können wir gehen?
En nyako mar okombe.
Mama, du musst runterkommen.
Hata mali sijapita nyako nyako. Aol.
Deine Wut rauszulassen ist unnötig bei ihr.
Miki, ich bin sauer.
Ja, sie ist doch sowieso dumm.
Es reicht.
Warum regst du dich wegen so einer Person auf? Warum regst du dich wegen einer Diana Rose auf?
I was in that live. She didn't Tix babes. Rudi huko. Mimi Diana hajanizaa. Sawa? That mental disorder konayo. Mimi sio mtu wa kwao. Anikome. Naenda mwambie akafukue kuma ya mamake akule. Ati ni I was the first person to abuse Joyce.
Können wir gehen, bitte?
Mickey, look for a taxi. I give you 10 euro. I don't want to put off this life.
Komm einfach.
No, I'm not going. Call taxi. I give you 10 euro.
Ich komme so zu spät. Es ist doch unnötig, dass du dich wegen so einer aufregst. Es ist unnötig.
It's nicht unnötig.
Natürlich.
Ah, watu wamenizoea.
Wenn ihr Tag darüber geht, nur dir hinterher zu rennen, dann ergibt das doch gar keinen Sinn.
Warum immer ich? Das ist die Frage.
Ja, Weil die wissen, dass du ausrastest.
Warum immer ich, ich, ich?
Das ist der einzige Grund. Aber wenn du die anfängst zu ignorieren, einen Monat lang.
Ich ignoriere die seit Jahren. Aber die machen immer noch weiter und weiter und weiter. Täglich, jeden Tag. Irgendwann, es reicht.
Ja, jetzt machst du doch auch weiter.
Ja, ich mache weiter. Weil diese verrückte Idiot redet über mich. Jedes Mal. Diese verkloppte Frau.
Egal, komm runter.
Idiot. Diese kranke Frau.
Es ist egal.
Why did you put it out?
Ja, weil du runterkommen sollst.
Guys, that woman is very lucky. Michael amesema nisi nini? Nisimchambe. She's very lucky.
But it's not your journey, you can't understand. You can't get it. Okay? When I'm on my manic side of bipolar, I can call 911 up to 10 times a week because I care about my children. All that said and done, if I don't take my meds, there's just nothing I can do. Like, it's medications that's keeping me sane and alive, basically. That's it. And I'm one of the people that is like on the one of the highest dosages of medications for bipolar ever. So ni mkirushanga hapo, Kana bipolar, but do you know how many fucking years it took for me to even be told I have bipolar? You think it's something ati nilijitengenezea? Siku moja nilisikia FYP akisema ati until I see makaratasi zake ndio nitajua kama ako na bipolar. I'm like, bitch, shut up. So nikuja niletee FYP makaratasi zangu ati niko na bipolar. So mimi nimejikubali and I'm taking care. And by the way, let me tell you guys, I have a great support system. Ai, mimi niko na wanawake hapa wenye wanani support vibaya sana. Women who understand what I'm going through, they have always. Unasikia? Me have a wonderful support system, siwadanganyi. A great support system of women. Mimi hata sahii niseme nimekufa sahii. Me, I have women that will take my children. Literally, siwadanganyi. I have a great support system. Women that, like, seriously, they come. They show up. I have a superb support system. There's no way. And I'm forever grateful. And I have people that I've even met on this platform wenye ninajua will always be there for me. Nasikia? And that is why I've been very open and very clear that sitaki kukua mzigo ya mutu. That is why I have everything set up. I told you, every day I keep on checking my eulogy because I don't want anybody saying my story. Mi naandikanga eulogy yangu, niliandika peke yangu na I edit kila siku. I don't want to be a burden when I'm gone because I saw the burden that comes with death. When my mom died, I saw what happened. I don't want that on my children. I said, if I die in America, I'll be buried in America where my children can go see me. But if I go to Kenya na nikufe huko Kenya, I will be buried next to my mama Joyce. That's the pillar of who I became today. Next to my Dana, everybody. The people that I believe made me who I am today. So this is just something for those of you who are struggling with your mental health and issues that you have mentally. Please get help. Go and get help. Go get the support that you need so that you don't have to bleed on others. It's very important that you do. Otherwise, you will constantly bleed on people. And on this app, we are going to lose a lot of people here. Because kuna watu wanategemea watu hapa vibaya, ambapo hata kama mtu ambaye unategemea akizimia, unaona hata ni vibaya amekufa because pesa yenye ulikuwa unapata hupati tena. That is how evil receivers are on this platform. Yani, instead of being grateful, being thankful, and honoring a person that stood by you and supported you, you are getting angry that that person has gone to rest because you want more. Hapa watu wako na uchoyo na greed yenye hata gifter akikuwa mgonjwa unaanza kushangaa kwa nini amekuwa mgonjwa, asigonjeke. Gifter, kuna mwingine nilimsikia akiuliza gifter kama haendi kazini siku hizi because ako worried gifter asipoenda kazini, eh? It means ile pesa yenye alikuwa anapata atapata. The gifter needs to go to work. Mpaka siku hizi mumejua time ya America. You know the timings of America. Mkitengeneza magame na mamatches lazima mzicheze time yenye Americans wako awake. Eh? Magame zenu mnacheza masaa zenye wa America wako awake. Mnaangalia California time, East Coast time, mnaangalia hiyo time ndio mnacheka game zenu, kwa sababu mnategea pesa za watu wa Amerika. Unasikia? Ukiona gifter ameenda vacation, unaanza kumwambia hiyo si ni pesa mingi.
Hey, huko si ni mbali. Hiyo si ni mingi sana. Hey, mimi hiyo mi naona kama ni mingi because you feel like hiyo pesa yenye ameenda nayo huko vacation angechukua kidogo akupatie. That is how greedy people are here. People have become yani with the audacity to the point that they are getting pregnant because of gifters. Watu wanashika mimba hapa na hawana mbele wala nyuma, lakini wanategemea pesa ya TikTok wazae. Wanategemea pesa ya TikTok ifundishe watoto wao kwa shule. Not once, not twice. TikTok. It's the audacity, the entitlement that people have on this platform. And that is why I've said it again. When you're giving money on this platform, think twice. Fikiria mara mbili. Umeona Roch ametoka hapa. What did I tell you about Roch? I told you that Ati will be the death of Roch. I told you because I know how that woman cracks the head of people and the mental head of ye najua. I told you a long time ago, nikawaambia huyu asipojiondoa kwa huyu mwanamke na apate therapy. That's the same thing I also told you about Vivian V. Hamukuniamini. Mumeona Vivian V pia ndio ule ameenda huko, ndio huyu Roch pia amemfuata. Nikawaambia huyu Miss T pia hayuko sawa, hata makao hana. Wengi wakasema mimi ninadanganya. Alikuwa deeply involved in vitu za kifedha huko, akafika mpaka mahali sasa anaenda kutafuta pali pa kuishi kwa watu kwa sababu ya kugift malions. She even lost her job because ya kupatiana lions kwa TikTok. Unasikia? Nobody cares about you gifters. Wacheni tu niwaambie, nobody cares about you. Na wacheni niwaambie kitu about hii America, because kwa watu wengi wanajifanya hapa eti America ati wako na pesa kushinda watu wengine. Guys, let me tell you the truth. America ina offer opportunity for anybody to be anything they want to be. Ukiwa hapa America unaweza fanya hata kazi mbili guys, and you still make money. I swear to you guys, you'll still make your money. So hakuna kitu tu mtu atakuja hapa kwa platform anawaringia anakuambia ati yeye ni nurse ana make more money than the other. That is bullshit, man. I'm telling you here, the most money that nurses earn in America ni $80 an hour. That's the most money they earn here, $80 an hour. Haya, that is almost, ukiangalia radiology tech, watu wenye wanafanya radiology techs wanapata pesa ngapi? They're almost getting $50 an hour. That's not big. Averagely a nurse in America arena analipwa $60 an hour. Sasa wacha nikuambie. Do you know mtu mwenye anatengeneza pipes za choo hapa America anapata pesa mingi kushinda hiyo? Do you know that mechanics and watu wenye wanafanya hizo ma odd jobs, they are getting more money than that? Do you know there are people who could do two jobs and get more money than that? Like seriously, this country ni vile tu most of you don't understand it. Mnakuja hapa kusema nini? Mtu mwenye ni plumber ana make thousands of dollars here, man. Plumber tu. Unasikia? Na mtu anaweza kuwa anaosha choo kama mimi vile hivi naosha choo, alafu mchana ninaenda kuchunga mtoto wa mtu. And I gave you an example here. Kuna watu wako hapa wanaishi na wanachunga wamama wazee. Unapata mtu analipwa kama dola 300 kwa siku ama dola 400 kwa siku, $400 a day. Unasikia? Huyu wa $400 a day in 10 days ako na $4,000. In 30 days ako na 12,000 US dollars. What are you guys telling me? Ati mtu anakuja hapa kuwaambia eti yeye ni nurse ama yeye ni sijui daktari. Guys, America is an equalizer. Stori za watu kukuja kupiga hapa kelele ati sijui nini. Kusoma ni mzuri, people should go to school and read and everything.
But America is a country that is designed in such a way that for you to even scramble through ufike huko top mpaka umaintain na upate hizo mapesa through work ni hard. Because the more you work in America, the more tax. The more hours you work, the more taxes you pay. You end up unafanyia kazi serikali. So hakuna mtu atakuja hapa ajipige kifua ati ako better than the other. No, this is not like Kenya. Umesikia? Hizi magari zote watu wanaendesha hapa America. Guys, it is not hard to get a car in America. America hata ukiwa na credit score ya 100 unapata gari. There is always an opportunity for anybody and everyone to get something. You will always find wale wenye watakupatia. You will pay the car three times more, but utapata tu.
Hata Kadama ana pesa ya kula.
Sasa Kadama mwenyewe anataptapa na changa mpaka roof ya nyumba na bricks za
Evans, Unanipigia nini nikuje?
TikTok. Usiwahi date mtu yeyote ako majuu, ako kwa kamera, nafungua kamera. Don't try.
Evans, unanipigia nini nikuje?
Ona, nitakutext.
Oh, uko
Niko kwangu, Niko kwangu wananifulia.
hapa?
Niko
Sasa unaitext aje? Si uniambie unapika nini leo?
Bana, nitakutext kitu ingine. We hata mtu hawezi kukuambia siri, kichwa kubwa hii.
Ni text saa hii. Guys, mtu atumie 5000 hapo nimesoma hana makita hata kwetu ni tech ma. Guys, nani ananipenda comment section? Nani akona 5000 nitumie? Namba iko kwa bio. Ah, hizi ni maisha gani? Ah. Kwani marafiki zangu waliendaga wapi?
Na we mkono yako inayoshanga pia haraka kushinda washing machine.
Huyu nani?
Ni mama fua.
Ah, mama fua una smile nayo hivyo. Hiyo ni mama fua gani?
Anafua manguo.
Kolo best ile kutumia pesa atoe wapi ndio alitumie? Best ile alituma pesa wapi? Atoe ukuru kule.
Napendanga watu wakikuchapa na best na design unajibingi ya watu.
Ah, umejua unaitambanga na mtu hata mimi umejua hakuna kitu ya uje kama kuwekelea vitu weziko atoe wapi? Wewe ni pesa ukuru kule. Tumure ni baye boxer. Wewe utembea ubulingo na ngai.
Ni healthy. Waambie ni healthy actually.
Kolo umeroga wewe utaroga mtu ana pesa.
Walao ng'ato. Agombo lao ng'ato.
Harusi kaputa. Ah, guys, hizo content kama kuna kitu sasa kusikia sijui Mkamba kia janabi hizo huko. Wewe umesikia tukitaja Mkamba hapa, endeni huko. Hizo live ziko na watu jobless idle, endeni huko bana. Huko. Hizo vitu za Mkamba sio andika hapa. There are things we don't do. Me, I don't do such things. Huko bana huko. Sijui Mkamba kia janabi hizo takata sijui kamambo. Sijui kanambo kiango huko bana. Pelekeni huko kwa uka. Hizo hapana. Hizo vitu zao hata zigumu kuelewa kia nani amefanya nini, nani amenawa, nani ameosha uso, nani amekia kata. Huko pelekeni huko. Hizo hapana.
Kumbe, Evans, kumbe we ni neighbor. Ne dhio chuti ringo kia Michael okida koda machiegni. Enda huko kia Michael upewe nyama ya bure. Unajua nakaa wapi?
Mwambie uko 17th floor. Asikuone hivyo.
Hata wawezi fika. Ya kwanza kwa gate.
Kwenye unakaa kwenye unakaa unaweza zoom kwake Korogocho. Na simu yako unaweza zoom nayo kwake.
Ombe penye anakaa hata kuingia kwa gate hawawezi.
Aingia aje aingia kitafuta nini?
Hawezi.
Corona napenda venye mnachambananga na mali safi. So na nimemchamba si amekuja hapa. So, umejua na mchamba ni ukweli. So hakuna venye ataruka. Si mimi namchambanga ni ukweli. Huwezi weka saloon ati gypsum ni 700,000 na stick ni 200. Hizo ni nini? Kwani we si Mkikuyu hauna akili?
Mali safi amejaza saluni.
Niko na iPhone.
Amejaza saloon yote za Lang'ata ni zake.
Ah, To onge kata income, odhier ga pile. Omondi uko na mdomo kubwa, hata Mboro ni kubwa.
Nyako ni dong nyoro ne en single, kawuono yuto.
Nyogo na video, nyogo na bana thunde ler, nyo tangu na nyoro gotieno. Thunde ler meli.
Stop. Wacha uongo. Romeo Diana Rose Ligre. Koma, utafanya Kapunye jiue. Koma.
Kapunye anaweza jiua.
Kapunye akisikia kinembe ya Nyako si huwa na chizi. Koma.
Kapunye kilikato makato makato kingango kaya, lakini piny to be. Sijui Mungu aliumba watu wanakaa aje. Kapunye kilika eno onge gima onge opinion about. Corazon, how are you?
Is there any day mubro elewana gi Kapunye? Maybe in the next future, maybe in the next 2 months, 3 months, mtawaelewana kweli?
Hii ni nini Evans? Hii ni nini?
Ah, hii ni cloud tu nilipiga picha.
Kwani hujui kupiga cloud picha? Sasa umeenda kukumbatia mama ya kufua, si ndio? Ndio maana umefunga kamera, unamkumbatia. Okay.
Ah, ni kwa
Unakumbatia mama kufua, unafunga kamera donge?
Unajua niko na badge ya NOH sasa time na kwanga kwa hizi mambo ya
Unamkumbatia. Unamkumbatia. Nikumbatia eh. Inyame. Inyame chodo. Inyame. Inyame, nyame 90. Nyame. Ngoma siaka mambo. Ngoma siaka alikuwa rafiki yangu.
In dong' ing'e gima timo.
Guys, wacheni pandisha ngoma siaka.
Mon moko mane niga loka mane oronwa ga aluf alufu ga tinde gionge.
Donge chuo gi noriembo gi. Chuo gi neno ka giji focus TikTok sana.
TikTok sani otuo ma kokinyamori live omaonge.
Sana.
Tunasema TikTok saa hii imekauka usipodinyana live like unadinyana. Kitambo, wacha nikwambie kitu Kolo. Kitambo ungesema ati Evans
Ngoma siaka mambo. Hebu tuma guest nikupandishe unitumie 5,000. Guys, I have a friend of mine here.
Kolo, unajua kitambo tulikuwa tunachambana na nini? Ati Kolo anakunywa pombe, Kolo anakunywa pombe. Hizo ndio tulikuwa tunaonanga important kitambo. Hiyo ungefuata hata mtu. Ati Malisafi amesema unakunywa pombe, ungeenda hata umshike.
Saa hii tunachambana na makuma na wazazi na watoto.
Siku hizi watu wanadinyana live ili utrend.
Lakini wacha mimi niwaambie ukweli. Mimi sitaki kujua mtasema nini kuhusu ukweli yangu. Kutrend TikTok kama hauna akili ni heri uache kutrend. I repeat. Kutrend TikTok at juu ya views bila pesa ni ujinga. Usitrend na utumike vibaya. Kutrend TikTok bila akili, by now kuna watu sitaki kuwataja hapa because they are useless. Wangekuwa mbali sana kimaisha. Lakini walitrend bila akili. Ngoma Siaka, imagine sikuoni kwa guest na siwezi kuvuruta hapa.
Yake ni private, siwezi muona.
Ah, hata mimi nanaweza ni private lakini nataka kumuona kama ametuma guest. Oh, nimemuona. Tafadhali guys. Wee! Afadhali. Ngoma Siaka used to my friend. Tukiwa na Githaiga. Hi. Hi son, come here. Come. Come here. Eh. Eh. Usijali, gari itaharibika tu, utanunua ingine. Ngoma Siaka.
Na ngoma siaka ni binadamu ama hizi ni mbuzi iko na wig.
We, komba notification mambo.
Hii profile si ni mbuzi iko na wig.
We koma rafiki yangu.
Ah, Collins, profile hii ni binadamu hii. Hii, kuna mtu anakaa hivi.
Si ndio? Sinyakwana nakaa hivi. And above 68, 69 hapo. Wenye wakufe katika waniachie mali.
Shi. Sina noma.
Guys, jana tulikuwa na marriage cancellation. Kolo kwa radio chambe na Nyakwar. Hata ni chambe na bwana kwa kamera. Hata lete uzuzu kwa kamera ni chambe nayo. Ayana, mimi siwezi tuka. I think nitakuwa nafurahia. Umundu wa majusa ya. Guys, jana tulikuwa na marriage cancellation. Kama ndoa yako iko na issue nipigie. Mimi nimekaa kwa ndoa miaka mingi, niko na experience. I want to help other people's marriages. 20,000 hata ni kula ya mtu hii hata na ukuje unitusi naye na kutusha 20,000 yako. Mimi ni mtu natafuta na 7 million bana.
7 million and above. Kesi yako iko pending. Kuja Evans nikuweke, niko California. Ah. Banji uko na mimi
Kariakoo. Ako Kariakoo, California, Kariakoo.
We mwenye uko OTC hapa hata unitishi fare. Collins, ukiwahi date dem akuitishi fare, wachana na huyo msichana tafadhali.
Bado wanaume wanatumanga fare.
Wacha kule fare. Msichana ni mzuri, msichana mwenye anataka kukua na wewe anakula fare 3 or 4 times. But demu natuma fare anakuja once, wachana nayo. Huyo ni
Queen, Queen kuja hapa. Hebu mimi Queen. Queen Jaberi.
Nataka kuchoma leo. Nataka kuchoma leo. Madem mwenye wanakula fare 3, 4, 5 times, those are the real girlfriends because anakucalm down, anakuhumble, anakuambia wacha kuweka hiyo kitu yako mbele kwanza.
Yola, mambo.
Wacha kuweka hiyo kitu yako mbele kwanza, tulia. Onyi, ni mimi nakupanga.
Yeah. Ball Bridget mambo.
Si ndio comment section?
Wacha nikwambie Evans, ha?
Muturia ushatuma 1500 ametoka Kilgoris. Nyako dwa dak e odi one week. Huyo si wa ndoa. Walai.
Wacha mimi nikwambie. Kama bado una date msichana anapanda Uber na nduthi, wewe ni maskini. You are not dating.
Yeah. Omondi wewe ukwe ni Range Rover Vogue. Range Rover utakanyaga hadi convoy ya Ruto.
Bado una date dem anakuja na Bolt.
Utakuwa unasimama mbele ya convoy ya Ruto na waambia
Una date dem anakuja na Bolt. Wangu anakuja na Hari. Una date dem anakuja na Bolt umpelekane wapi? Una date pedestrian.
Yeah. Pedestrian umesema abiria. Umesema abiria. Ah, lakini Omondi wachana na hizo. Ukidate dem unamtumia fare, anakuja direct na hiyo fare, ako loyal na fare, huyo si demu wa kukaa. Kula 2 to 3 times ndio huyo akianza ku give up hivi ndio una give in. Unaona? Akianza ku give up hivi unaona sasa kuongeleshi, sasa ni unamwambia Umuga uko wapi nikuje nikuone. Ni mimi nakuja kukuona.
Disconnect.
Disconnect, ana connect simu ingine.
Ah, nilikuwa nimeconnect nini sound bar hapa chini. Unajua mimi ndo na Nyako ndo tuko na JBL TikTok, JBL Real. Mimi na Nyako peke yake. Ndio tuko na JBL Real TikTok mzima. Yeah. Wang'awe malo mrati. Mimi na Nyako peke, hakuna mtu mwingine. Show me one. Na hii kitu sio, hii kitu ni rent ya King Martha ya 7 years. Hii. Yeah.
Sasa sisi tutaonyesha nini ya umaskini ni mbaya.
Wewe chukua Bluetooth yako usikie.
Mi hata sina hiyo Bluetooth. Niko na Oraimo. Niko na Oraimo.
Waterproof. Hii inaendanga kuswim nayo. Unaenda na swim nayo narudi nayo, sawa? Yeah. Wewe chukua Oraimo wewe kwa masikio uende mbele.
Hii inagonga.
Usonge kama
Oraimo, mi yangu ni hii. Lakini tutafika tu. Ema Jalama anasema tutainuka tu. Omond mbele ber. Chiem chuth. Hata sijui kuifungua.
Oh, ni ya mtu.
Ndio nilinunua.
Hizo we unanunua headphone. Headphone ni wale vijana wanachunga ng'ombe ushago. Wananena nayo kwa nini?
Bwana, saa zingine nachokanga na niko kwa watu wengi na ninataka kuwatch live yenyu. Na live yenyu the word KU
Nunua earpods, nunua Apple, nunua Bose 40,000 bro. Ama nikuuzie zangu na 39,000.
Kitu yenye naingiza kwa mfuko kitu kidogo hivi ninunue 40,000.
Kwani ninunua pesa ngapi?
Mimi nasahau hata na earpods kwa kiti ya gari. Mimi unajua nasahau.
Niko na wacha nikuonyeshe, wacha nikuonyeshe.
Niache 40,000.
Wacha hebu nikuonyeshe app yao.
Ya janiku. Guys, nivae 40 kwa masikio, kitu yenye naweza panda nduthi ibaki Thika Road, then trailer yenye inapeleka trailer imebeba chuma kutoka kaba nini.
Ati kwani ni gari? Let me show you guys. Let me show you. Guy, ona hawa. Let me show you. Nyinyi kwani mliniona usiku?
40. 40 ni deposit ya nduthi ya Spyro. 40. Do you know 40 ni ng'ombe nyumbani na in fact 40 ni kukodesha shamba na kulima shamba 3 years na utoe nini? Utoe mbolea kidogo na upate mahindi ya over half a million.
Kabanji.
40.
Unaona hii iko na noise cancellation. Nikiweka kwa masikio siwezi kusikia ukiongea. This one. Hii.
Let me see.
Hebu angalia ni how much. You want to check it ni how much?
Hiyo ni
Iko na noise cancel. Nikiweka kwa masikio na iko na app. Umejua huwa naongea kwa simu. I can tell you to play the next call, song to call you. I can tell you to call. Let me see. Ni vile sasa nimeconnect na iPhone. Na iPhone ndio iko live.
Unatembea na 40 kwa mkono.
This kwani piga radio tu muulize staff ni how much. Hebu piga radio tu. Just call radio tu.
Na unajua 40 40 40 unajua ni shamba eka ngapi Gema Zumbi wa Genga?
Pigia radio tuoma. Radio ndo aliniuzia hii, mpigie. Muulize ni how much.
Na watch ya mkono.
72,000. Si tulibuy ndio tukiwa live.
72,000 mani nyulo dala wa in
Eh. Ilikuwa 69. 69 200, 69 no 69 100 I think. Sasa plus kuna wrap ingine extra nilipewa ikakuja 72. Kolo nilinunuliwa ya na niko nayo. 40,000 this one. Hii ni rent ya King Master ya miezi 7. Hii.
Mimi niko na Raimo ya 850. Nilibageni wakanipea na 730. Alikuwa Mburundi, hata sijui kama ni original ama fake. Hata sijui wanaifungua na wapi, to be honest.
Situmiangi kitu most of the time because nikiweka kwa masikio hivi sisikii chochote. Iko na hii noise cancellation hapa. So nikiweka hivi sikusicho. Hata
Nilinunua kwa Burundi na ule mtu ni kama aliacha kuuza kahawa, ameanza kuuza hizi vitu, sijui hata on and off iko wapi. Walai, box yake ndio hii, hata sijafungua.
800 kwani hauna maisha?
Si ndio hii? Acha nitoe hii.
Kolo niuzie 20 siwezi kuuzia. Siwezi kuuzia.
Ndio hii, nimeuziwa na Burundi.
Back in Dell remains outside her father's house in Homa Bay.
Wewe unavaa unavaa 40 na unaifungua na wapi? Na hata sijui button ni wapi juu ninaona minus minus na plus.
Let me be clear. No, let me be clear. No one, absolutely no one, should ever get a
Kolo.
Tunaenda matanga.
The 30 ni when?
Next week. Next weekend.
Haya. Tutaenda saa hii machine liet kapas liet ma.
Ochemusha oil. Donge.
Eh?
Nengi chwake ane long distance.
Eh. Adwa dhi nini godhiambo kawuono.
Walai sijui bado Collins kineno earpod.
Adwa dhi adwa dhi Narok.
Headphone yangu inatumia mpaka nini? SD card.
Sisi vijana wanalinda ng'ombe ushago ndio hata yule anafanyia mamangu kazi. Ndio anavanga hivi alafu anaweka yenye square.
Section nani anataka?
Wa Collins, chai bro wanga tafadhali. Ongeza kidogo.
Nyako wacha
Tuoni itiyo gi headphones mek jakwath. Aol.
Yawa anyiewo Raimo.
Amadho chai maliet ka bro wanga. Collins, hebu punguza kidogo.
Ni ang'o nyako?
Punguza yawa. Eh.
Atimo ang'o?
Pesa wendo. Evans nyise ni pesa wendo.
Pesa wendo limo ng'ata ng'ata toto.
Ah, ah, degi gin welo, degi ma gin welo, degi limo ng'ata ng'ata.
Pesa wendo.
Lakini Nyako, tuseme tu kweli, Collins anunue tuseme Mercedes, iwachana Mercedes S class,
Si ati anunue. Wacha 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 kutumia impossibility.
S class ama Range Rover Sport.
Sema anataka kununua. Evans, wacha nikwambie.
Huyu kijana atasimamisha hadi convoy ya president.
I am the only TikTok, I am the only TikToker without tap tapping that is going to own a C250 in the next few months. Get it. Don't get ka wacho tatimo ga. Ing'eyo mano. Ka wacho tatimo. Get it from me. But bado unu kiaya. Donyi winjo kiluonge ni gold scammer. Be ing'eya? Be ing'eya kosi nene ga Nairobi kae? Inene ka mana ka ni nyathin thin kama. Ariek dhi duogo. Ariek meli. Cheza. Donge winjo kiluonge ni nyasu kama. Ikiaya?
Ng'eny wanya bedo wago mbaka ka to gira ni fake madieri. Iyawe gi kanye? Ah.
Adwa dhi own 250 to ok atim forex to ok atim anything. In ilenge neno. Donge bang' dwe donge 250 cha koro bacha adhi top up 1 million igacha ni. Imiya 250 250 donge 3 million. Adhi top up 1.5. Donge mandi ng'eyo. Haraka. Donge ming'eyo ni koro anto I am almost there. Donge
50 and 2 million and 2.5.
Koro adong adhi top up 1 million. Donge ng'eni mano I am close to 250. Donge ariek ariek ba ariek ariek meli. Ariek 90. Ariek 90 Evans, ariek 90. Kasa ni ariembo 2.5 cc, 250 cc 2000 cc. Ama ariek meli. Ipandi de lal koda. Ji adi mosetemo ira nyakwar gi osedhi nyaka juoga, male sabu gi osedhi nyaka Kademuti. An nowena bilo gi dana Trufena lo nyaralego. Okinga ma olokna nyaka dhoch. An
Guys, nimeiconnect nasikika.
Eh.
Clear. Kumbe si fake. E yawa apuodho. Mano kore ng'iyo pier Nyasachiel. I can bet my life with that. Mano sianda. Siaka siaka no. Siaka siaka no ok ni nono.
Rafiki yangu aliroll na Prado jana ana usiku Londiani. Ikatoa ya bag zote na mguu zote.
Unaona venye Clinton Adwar aliroll. Yeye pia alilala kwa steering. Alikuwa anaenda matanga leo nini? Sega. Nyoro roll gotieno saa 9:30. Lakini hakuumia but aliroll kidogo.
Written off.
Ameniambia it is almost ready because roof imebanjuka yote. Sijui venye alipona, amesema alirushwa nje juu. Sijui mimi sijui venye alisurvive. Unajua zingine ni Mungu ndiye anasababishanga mtu. Na akahaya gari ingine hapo hapo amesema aliingiza hiyo polisi, amesema hiyo matanga hawezi kosa juu ametoka US.
Hizo airbag husaidia.
So hiyo matanga angekosa hata angeroll na nini. So aliwacha hiyo gari police station akaenda huko, hata hajaambia wenye gari. Ameacha hapo kwanza, amesema lazima azike kwanza ndiye aanze kuhandle hizo pesa zingine. Ameacha kwa police station. Na amehaya ingine sasa ameshafika kwa Diana Tex amefika kwa bovu.
Huyu ni tajiri. Oh.
Diana Tex ashafika kwa matanga ndani.
Lakini Wajaluo yawa. Eh. Wajaluo oleka kwa Mjaluo by the way. Ukiwa mwanamke mwenye anataka ndoa, oleka kwa Mjaluo. Wanajua kupenda.
Nilitadiera. Evaso ing'eyo ngoma ni? Imiya ng'e ni hera makoni jogena to kari wuondaga.
Evans uko na watu eh. Mimi demi yangu ni mkali. Eh. Mtu wangu ni mkali deadly.
Afadhali wewe uko na mtu wako.
Pale Murang'a jana ameongea uongo, amelipa watu.
Ng'ato iwanjaga.
Romania.
Iwanjaga gadie.
Romania. Educated.
Ne, kwa sababu si nitumie message WhatsApp sasa basi niambie nifanye aje? Hebu tumie message. Bulwise ni aje?
Nimesema hujasoma. Sasa
Ila koni.
Ah, Danko ako hapo manze. Wacha nipandishe Danko na Papa Gray kwanza kuja. Papa Gray, hebu kuja bwana. Siwezi sota hivi na niko na rafiki yangu Amerika. Aje. Aje guys. Nisote hivi na niko na rafiki yangu Amerika.
Abanji nani ni mkali?
Papa, njoo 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 bwana, njoo njoo. Bas.
Eh.
Evans tunafanya aje?
Wacha hawa wamalize kufua.
Awor.
Natafuta carpet. Nani anauza carpet? Sai.
Carpet.
Eh, comment section. Nani anauza carpet nimtumie minyonge.
Yaani unataka kununua carpet.
Isifike 10,000.
Carpet imetumika. Mtu amesaa dinywe juu ya carpet yake akuletee.
Ah, mpya. Mnakaa mwenye anauza mpya.
Wow.
Isipite 10,000. Tafuta Nyox. Nyox ni nani? Nitumie inbox page yake. Enda Isili. By the way, Kolo, leo ni weekend. Leo nipeleke out. Nimezoea kupeleka watu. Wewe ni tajiri.
Tajiri gani mimi?
Matel VSOP mboja.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.